Faidatun, faida: idha shakka fi salatihi fa'amila bil yaqin, pindi atakaposhuku katika sala. Idha shakka fi salati, mtu atakaposhuku katika sala yake, fa'amila bil yaqin, akafanyia kazi yaqin, fa'amila bil yaqin, akafanyia kazi yaqin, au bima tarajjaha indahu, au kile kilichorejehi kwake. Kuna faida hapa kwamba mtu pale inapotokea ameshuku katika sala yake akafanyia kazi yaqin ambayo ni idadi ya chini ki hali ya mwisho, au akafanyia kazi kilichorejehi kwake katika hali zote mbili zilizotangulia hapo, hasba tafsili almadhkur, kuendana na tafsili iliyotajwa na upambanuo uliotajwa hapo nyuma. Hasba tafsili almadhkur, kadiri na kuendana na upambanuzi uliotajwa hapo nyuma. Thumma tabayyana lahu anna ma fa'alahu mutabiq, kisha ikabainika kwake. Thumma tabayyana lahu, yani amefanya kama tulivyoeleza hapo nyuma. Sasa baadaye ikabainika kwake anna ma fa'alahu mutabiqun lilwaqi, kwamba alichokifanya kinaendana na uhalisia kilichopo. Anna ma fa'alahu mutabiqun lilwaqi, kwamba alichokifanya kinaendana na uhalisia. Wa annahu la ziyadata fi salatihi, na kwamba hakuna ziada katika sala yake, wala naqs, wala kulikuwa hakuna mapungufu katika sala yake. Saqata anhu sujudu sahwi ala almashhur, hapo itasamehewa kwake yeye sijida ya kusahau ala almashhuri min almadhhab, katika kauli ambayo tu ni mashuhuri kwamba amebainikiwa baadaye, mimi nilichofanya ni sawa bwana, kabla hajasujudu sijida sahau, baadaye amebainikiwa. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba kauli ya mashuhuri katika madhhabi ya Hanabila ni kwamba husamehewa sijida sahau wakati huo min almadhhab lizawali mujibi sujud wa huwa shak, kwa sababu ya kuondoka kilichowajibisha kusujudu ambayo ni shaka. Lizawali mujibi sujud wa huwa shak. Kwa hivyo itakapotokea sasa naam ameyakini kwamba mimi hapa takuwa sijadiriki, au atakaporejei kwamba mimi naona hapa bwana nimediriki hapa, wakati anaendelea akakumbuka kwamba hapana, mimi sijakosea, nimediriki, nimepatia vizuri, wala hakuna ziada wala hakuna mapungufu. Kwa maana anasema kuna kauli katika madhehebu ambayo ndio mashuhuri hiyo kwamba husamehewa wakati huo sijida sahau, kwa sababu shaka imeshaondoka, kilichowajibisha kusujudu kishaondoka. Waqila, na pamesemwa kauli nyingine, la yasqutu anhu, haisamehewi kwake, haianguki hiyo sujudu sahau. La yasqutu anhu, haianguki kwake yeye sujudu sahau. Kwa nini? Liyuraghima bihi shaitan, ili amtese kwayo shetani, ili amtese na kumpiga kwayo shetani. Liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam, wa in kana salla itmaman li arba'in, sababu ya kauli ya Mtume, kama itakuwa alisali tamam ambayo ni nne, kana targhiman li shaitan, itakuwa ni adhabu kwa shetani na kichapo kwa shetani. Waliannahu adda juz'an min salatihi shakkan, na kwa sababu ya pili, na kwa sababu atakuwa ametekeleza sehemu katika sala yake shakan, hali ya kuwa na shaka. Waliannahu adda juz'an, na kwa sababu atakuwa yeye ametekeleza sehemu, juz'an, sehemu, atakuwa ameshatekeleza sehemu min salati, katika sala yake, shaka, aliyekuwa na shaka, shakan fihi, na shuku katika hilo. Hina adai, wa hadha huwa arrajih, wakati wa kutekeleza kwake. Kwa hiyo kwa maana sasa kauli hii ndio rajih, kauli yenye nguvu, kauli ya kwamba Haianguki sujudi sahau, haianguki sujudi sahau. Yani katika hali hii ni kama shaka iliyotangulia, ikiwa atarejea, ikiwa itarejea kwake sijida sahau inakuwa ni kabla au baada, kabla salamu, baada salam, baada salam. Kama haijarejehi kwake ikawa ana shaka, amila bil yaqin, vile vile atafanyia kazi yaqin na atasujudu kabla salam. Mithalu dhalika shakhsun yusalli fashakka fi rak'a, mfano wa hilo ni mtu anasali akashuku kunako rakaa, fashakka fi rak'a, ameshuku swala la rakaa, ahiya thaniyatu am thalitha, je hiyo ni ya pili au ni ya tatu? Walam yatarajah, lakini bado haijarejehi indahu, kwake yeye, ahadul amrayn, moja ya mawili, bado anababaika. Faja'alaha thaniya, kwa sababu ndio yaqin, yeye akaifanya ile ni ya pili. Wa atamma alaiha salatahu, alafu atakamilisha sala yake. Mababaiko kama hayo atafanya ni ya chini, atakamilisha swala. Thumma tabayyana lahu, hali zote, kisha ikambainikia yeye au ikabainika kwake, annaha hiya thaniya, kwamba kweli ile ilikuwa ni ya pili, fil waqi, katika uhalisia. Kwa hiyo si kwamba swala nimefanyia kazi yaqin, lakini kiuhalisia ile ndio ya pili, ikabainika wakati anaendelea kusali. Fala sujuda alaiha ala almashhur, kwa maana hakuna sijida sahau kwa kauli ya mashuhuri min almadhhab. Fala sujuda alayhi ala almashhur, kwa hiyo hakuna sujud sahau katika kauli ambayo ni mashuhuri ala almadhhab, katika madhhabi ya Hanabila. Wa alayhi sujud qabla salam ala alqawl athani, na pana juu yake sujudi sahau kabla ya salam katika kauli ya pili aliyoitaja, alladhi rajjahnahu, ambayo tumeirejehesha, alladhi rajjahnahu, ambayo tumeirejehesha. Sahla, yani mukhtasar wa masala ni kwamba shaka katika kudiriki rukuu au kutokudiriki, ikiwa itarejehi kwake, bwana mimi sijamdiriki, bwana mimi nimemdiriki, aliingiwa na shaka lakini akapata rejei kwamba mimi hivi. Baada ya shaka maana atasujudu sijida sahau baada ya salamu. Na hali ya pili ikiwa haijarejei kwake atafanyia kazi yaqini, wa huwa al-aqal, kama mimi sijamdiriki, kisha atasujudu sijida sahau baada kabla salam. Sasa hapa Sheikh ametoa tu tambihi kwamba katika hali zote za shaka, katika hali zote za shaka, ikiwa mtu ametokewa na hali ima katika hali yaqini, katika hali imerejehi kwake, katika hali zote, katika hali zile za mwanzo mtu alisahau rakaa au kwenye upande wa kudiriki takbiratul ihram, kudiriki rukuu ya imam, katika hali zote, ikiwa maamuma amepatwa na hali zote, lakini baadaye ikaondoka ile shaka, akakata kabisa kwamba hapana bwana, mimi sawa ni hivi, sawa ni hivi. Hiyo tofauti na ile, tofauti na tarajih indahu. Tarajih ni ile mtu kusema na shaka, lakini dhana yangu kubwa kwamba ni hivi, lakini hii kuondoka kwa shaka ni kwamba sahihi ni hivi, pale bwana nilipatia pale, hali ile ishaondoka, lakini ile hali ya nyuma anaposema imerejei kwake, ile hali bado haijaondoka. Yeye yakini yake inamtuma kwamba hii itakuwa ni kweli, mimi ile ni ya pili, bado na shaka, lakini hii tayari shaka imeondoka. Sasa ikiwa hali ni hii, shaka imeondoka, ndio maelezo haya. Shaka ikiondoka ndio maelezo haya. Ala rajih tasjudu sijda sahau qabla salam, ala rajih tasjudu sijda sahau qabla salam. Kisha almusannifu alayhi rahmatullahi ta'ala Ataja masala pia muhimu, sujudu sahwi ala al-ma'mum, sijda ya kusahau juu ya maamuma, sijda ya kusahau juu ya maamuma. Idha saha al-imamu, pindi ataposahau imamu. Idha saha al-imamu, pindi ataposahau imamu, wajaba ala al-ma'mumi mutaba'atuhu, itawajibu juu ya maamuma kumfuata yeye imamu. Wajaba ala al-ma'mumi mutaba'atuhu, itawajibu juu ya maamuma kumfuata yeye fi sujudi sahwi, katika ile sijida sahwi. Liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam, inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallam anasema hakika si vingine amewekwa imamu ili watu wamfuate. Fala takhtalifu alayhi, basi msikhtalifiane juu yake. Ila an qala wa idha sajada fasjudu, mpaka aliposema na akisujudu msujudu, kwa hata kama ni sijida sawa. Muttafaqun alayhi min hadithi Abi Huraira. Haya, hii hapa ni kwanza asli ya masala iko hivyo. Maamuma lazima mfuate imam katika sujudi sahwi. Hatujazungumza sasa katika hali gani. Wa sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi qabla as-salam au ba'dahu, sawa sawa akasujudu imamu kwa ajili ya kusahau. Wa sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi, sawa sawa akasujudu imamu kwa ajili ya kusahau qabla as-salam au ba'dahu, kabla salam au baada salam. Fayajibu ala al-ma'mum, itawajibu juu ya maamuma mutabaatuhu, kumfuata imamu mpaka hapa. Illa an yakuna masbuqan, isipokuwa atapokuwa maamuma ametanguliwa na imamu na baadhi ya swala. Illa an yakuna masbuqan, isipokuwa atakapokuwa ametanguliwa. Ay qad fatahu ba'dhu as-salah, kwa maana imempita yeye baadhi ya sala. Ay qad fatahu ba'dhu as-salah, kwa maana imempita yeye baadhi ya sala. Hapa sikiliza Ibn Uthaymeen anasema, piga mstari, illa an yakuna masbuqan, kuanzia hapa, isipokuwa akiwa ametanguliwa na imamu, qad fatahu ba'dhu as-salah, ilimfuta baadhi ya sala. Fa innahu la yutabi'uhu, hakika yeye hamfuati imamu fi sujudi ba'dahu, katika sijida inayokuwa baada ya salamu, litaadhuri dhalika, kwa sababu ya kushindikana hilo, sababu tayari yeye anadaiwa rakaa. Rudia tena, ila yakuna masbuqan, isipokuwa atakapokuwa ametanguliwa. Ay qad fatahu ba'd as-salah, kwa maana imemfutu yeye baadhi ya sala, katika hali kama ile ya jana ile kwa wale waliotanguliwa. Fa innahu la yutabihu, kauli Ibn Uthaymeen hapa kwenye kitabu anasema hakika yeye hatomfuata imamu fi sujudi, katika sujud, baadahu, baada sujudi ambayo itafanyika baada ya salam, litaadhuri dhalika, kwa sababu inashindikana hilo. Idhil masbuq, kwa sababu aliyetanguliwa, la yumkinu an yusallima ma imamihi, haiwezekani akatoa salamu na imamu wake, kwa maana hairuhusiwi akatoa salamu na imamu alafu tena akasujudu sijida sahwi ndo asimame kumalizia. Wa ala hadha, kwa hivyo basi, fayaqdi ma fatahu wa yusallimu, yeye atalipa kilichompita, atakazia kile ambacho kimempita, atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudu sijida sahwi alafu atatoa salamu. Hii katika hali kauli hii ya Ibn Uthaymeen hapa katika kitabu. Huko vyovyote kama tulivyoeleza jana, kama itatokea maamuma yeye ameona mimi nitaendelea na sala yangu simfuati imamu katika sijida sahwi, inabidi aje sujudu sijida sahwi baada ya salamu, kwa sababu imamu atasujudu baada ya salamu. Pamoja na kauli hii pia wengi hawajui na hawafati, pia hawafanyi hivyo. Akimaliza kwa sababu anaona amia inusu, anaondoka zake.
Lakini baadhi ya aqwal sasa pia ndio kauli tarjihi Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, anasema ikiwa maamuma atakuwa yuko nyuma na imamu akasujudu baada ya salam halan, wakati ule ule, na yeye bado hajainuka, hajafika kwenye qiyam, maamuma hajafika kwenye qiyam, wajaba alayhi mutaba'atu al-imam fi dhalika, itawajibu kumfuata imamu katika hilo. Ndio fatwa ya Sheikh Ibn Baz katika Nur ala Darb, na baadhi ya sehemu Sheikh Ibn Uthaymeen na maneno kama haya. Lakini kama imamu atasujudu sijida sahau na yeye ashafika tayari kwenye qiyam, hatorejea, ataendelea, alafu baada ya hapo atakuja kusujudu sijida sahau yeye mwenyewe baada ya salam. Hii ndio kauli ambayo tulitaja jana. Tayib, namshi. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, rajulun dakhala ma'a al-imami, ni mtu ameingia pamoja na imam fi rak'ati al-akhira, katika rakaa ya mwisho, ameingia na imam kwenye rakaa ya mwisho kwa imam. Wakana ala al-imamu sujudi sahwi, alafu pakawa pana juu ya imamu deni la sijida sahwi baada salam, baada salam, ni kama jana vile baadhi yao. Fa idha sallama al-imam, atakapotoa salamu imamu, falyakum hadha al-masbuq, asimame huyu aliyetanguliwa, liqada'i ma fatahu, kwa ajili ya kukidhi kulipa kukazia kile ambacho kimempita. Wala yasjudu ma'a al-imam, hadha ala qawli, wala sisujudu pamoja na imam. Hii ni katika kauli ina ala qawlin idha sajada al-imam halan qabla an yasila lilqiyam au qabla an yastatimma qa'iman, ay al-masbuq, ikiwa imamu atasujudu wakati ule naye hajainuka au hajafika kwenye qiyam, wajaba alayhi mutaba'atu al-imami fi dhalika sujud, tawajibu maamuma kumfuata imam katika ile sujudi sahwi, na wala hata sujudu baadaye. Na ikiwa atasimama basi hatamfuata. Qala fa idha atamma ma fatahu, akishatimiza kilichomfutu, wa sallama, atatoa salam, sajada baada salam, atasujudu baada salam. Lakini pia hali hii na kauli Ibn Uthaymeen hapa kwenye kitabu wengi pia hawajui. Ndio maana mimi nasema kipindi cha nyuma ilitokea hapa, mimi nilisali na baadhi ya shabab talaba wanafunzi, ni watu ambao wengi hawahudhurii darasa, wakaondoka wala hawakusujudu sijida sahwi. Wa idha sahal maamumu duna al-imam, sasa jambo lingine hili lishakwisha. Na pindi ataposahau maamuma asiye imam, wa idha sahal maamumu duna al-imam, na ataposahau maamuma duna al-imam, asiye imamu, maana yake hiyo hiyo. Walam yafuthu shay'un min as-salah, lakini hakikumfutu kitu katika sala, hakikumpita kitu katika sala, fala sujuda alayhi, hapana sijida juu yake, hapana sijida sawa juu yake. Yaani wewe unasali na imamu alafu wewe mwenyewe ukasahau katika sala yako, ukasahau kusema subhana rabbil ala, ukasahau nini, sijida sawa kwako, yaani sijida sawa yako inabebwa na imamu, hautosujudu sijida sawa tena, kwa sababu imamu anabeba makubwa kuliko ya hilo. Kwa mfano wewe au kwa ala kulli hal, kwa imamu au wewe, yani kwa maana umesahau kusoma tahiyat, au imamu amesahau kusoma tashahud, imamu amesahau kusoma tashahud, ameinuka mubashara, wewe ulikuwa unakumbuka, wewe utabaki pale akisha idha statamma qaima, hautobaki chini, kwa maana imamu ana nguvu kubwa, imamu anabeba mambo mengi sana. Kwa hiyo amebeba na akakulazimisha wewe ambao ulikuwa unaona niko sawa uinuke. Kwa hiyo imamu anabeba mambo mengi. Kwa hiyo kama wewe utasahau nyuma ya imamu, isiyo takbiratul ihram, isiyo al-Fatiha, yani kwa maana wewe hakuna sijida sahau kwako, usije ukasujudu sijida sahau katikati ya safu pale. Baadhi ya watu wanakuwa sasa mwanzoni wanafunzi wanaposoma wanakuwa na babaika katika masuala haya.
Liana sujudahu yuaddi ila ikhtilaf, kwa sababu kusujudu kwake kunapelekea ikhtilaf, kutofautiana ala al-imam, juu ya imam. Wal ikhtilaf inma ju'ila al-imam liyutamma bihi wala takhtalifu alayhi fala takhtalifu alayhi. Wa ikhtilali mutaba'ati, na kuharibika kule kumfuata, khalal, kuna kupatikana mwanya. Wa ikhtilali mutabaati, na kupatikana mwanya katika kumfuata imam. Kufanya vile kunatokea mwanya, kunatokea khalal, pungufu, makosa katika kumfuata imam. Walianna sahabata radhiyallahu anhum, na kwa sababu masahaba taraku tashahhud al-awwal, waliacha tashahudi ya kwanza, hina nasiyahu an-nabiy, pale alipoisahau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo amesahau tashahudi al-awwal, wao wakalazimika kuiacha ile tashahudi al-awwal. Tazama nafasi ya imam. Sujudi sahwi na tashahudi al-awwal kipi? Ala kauli kwamba ima zote ni wajib au sujudi sahwi ni sunna, ala kauli. Faqamu ma'ahu wa lam yajlisu, wakasimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakukaa litashahudi, kwa ajili ya tahiyatu, muraata lilmutabaa, kwa ajili ya kuchunga kumfuata Mtume sallam au ufuasi katika swala, wa adam alikhtilafi alayhi, na kutokukhtalifiana juu yake. Fa inna fa in fatahu shay'un min as-salah, itakuwa hivyo. Fa in fatahu shay'un min as-salati, hii ni hali nyingine. Ikiwa kitampita yeye kitu katika swala, hali nyingine hii, alichelewa yeye. Fasaha ma imamihi, alafu akasahau akiwa na imam, au fima qadahu, au kwenye kile alichokisahau, au kwenye kile anachokilipa cha mwishoni kile, baadahu, baada ya imamu kutoa salamu, lam yasqut anhu sujud, hapo haitosamehewa, haitoanguka kwa sujudi sahwi. Fa in fatahu shay'un, kama kilimfutu kampita yeye kitu katika swala, fasaha ma imami, alisahau pamoja na imamu, lakini anadaiwa swala nyingine. Pale mwanzo alisamehewa kwa sababu amediriki swala yote na imamu, lakini kama alikuwa ana deni la swala kusahau akiwa na imamu au katika kile anachokuja kukilipa, fayasjudu lisahwi idha qadha ma fatahu, atasujudu sijida sahwi pale atakapo kazia na kulipa kile kilichompita kabla salam, atasujudu sijida sahwi kabla salam au baadahu, hasba tafsiri sabiq, kadiri ya au kuendana na upambanuzi uliotangulia, kama ni baada ya salamu au kabla salam. Kwa hiyo intabi, wakati gani maamuma atasujudu sijida sahwi? Pale atakaposahau pamoja na imamu na yeye anadaiwa swala nyingine, au katika ile alochelewa akasahau yeye peke yake tu. Mithalu dhalika maamumu nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim fi ruku. Maamuma amesahau kusema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu. Walam yafutu shay'un fi sala, lakini hakuna kilichompita katika sala. Walam yafutu, hakijampita yeye shay'un, kitu, fi sala, katika sala. Fala sujuda alayhi, hapana sijida sahau juu yake. Fa in fatahu rak'atun, kama ilimpita yeye rakaa moja au akthara, qadaha, atailipa. Thumma sajada lisawi qabla salam, kisha atasujudu sijida sahwi qabla salam, kwa sababu aleta subhana rabbil azim. Mithalun akhar, mfano mwingine, maamumun yusalli dhuhra, maamuma anasali dhuhuri maa imamihi, pamoja na imamu. Falamma qama al-imam, aliposimama imam, ila rabi'ati, kwenda katika ya nne, jalasa al-maamum dhannan minhu anna hadhihi rak'atu al-akhira, akakaa maamuma. Jalasa al-maamum, imamu anakwenda kwenye nne, maamuma amekaa ametoa tashahud.
Dhannan minhu, dhana kutoka kwake, anna hadhihi ar-rak'a al-akhira, kwamba hii rakaa ni ya mwisho hii. Falamma alima, alipojua, anna al-imama qa'imun qama, kwamba hakika imamu amesimama akasimama. Fa in kana lam yafutu shay'un min as-salah fala sujuda alayhi, kama itakuwa hakuna kilichompita yeye kitu katika sala. Fa in kana, kama itakuwa lam yafutu, hakuna kilichompita shay'un kitu, min as-salah, katika sala, kwa maana alianza mwanzo na imam, fala sujuda alayhi, pana sijida. Wa in kana qad fatahu, na kama itakuwa kuna kitu kilimpita au ilimpita yeye rak'atun, rakaa moja, fa akthar, na zaidi, qadaha wa sallama, basi atamaliza atalipa, alafu atatoa salamu. Thumma sajada lisahwi wa sallama, kisha atasujudu sijida sahwi, atatoa salamu. Kwa sababu gani sijida imekuwa baada ya salam? Kwa sababu alikaa na mapungufu. Wa hadha sujudu min ajli aljulus, na hii sijida ni kwa sababu au ni kwa ajili ya kule kukaa, alladhi zadahu, alichokizidisha. Kwa sababu amezidisha kikao, atakuwa amekaa kikao cha mwisho itakuwa vikao viwili kwa maana. Kwa hiyo hadha as-sujud, na hii sujud min ajli aljulus, kwa sababu ya kukaa, alladhi zadahu athna qiyami al-imam, wakati wa kisimamo cha imamu, ila rabia, kwenda katika ya nne. Vile vile pia pale kwenye imamu anapotoa salamu ni naqs, kana mapungufu. Tulisema kwamba kwa sababu atakuwa amezidisha naye vikao, atakaa tahiyatu ngapi za mwisho na salamu zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo yutabaru ziada, kwa maana sijida sawa inakuwa ni baada ya salamu.